Mambo vipi watu wangu, Masiga TV hapa, niko na msanii mmoja mkali sana kutoka maeneo ya Western, anajulikana kama
Pachoboy 254. Eyo mwana mtachon ingie ngoma pungoma, napenda wale wote.
Wacha wimbo ya Baby ni Post ishatoka ama bado?
Sijui hata nikwambie aje bro. Niko na EP bro, niko na EP ya ngoma karibu iko kwa EP yani.
Oh, so Baby ni Post iko kwa EP.
Paka Italangi
How many songs uko nazo hapo ndani kwa EP?
sita.
Sita.
Sita, yeah.
One.
One, siwezi sema wakutane nazo huko tu.
Nazo huko. Lakini Baby ni Post iko hapo.
Iko ndani yangi nimepost mbili. Lakini zenye nimefanya collab hata bado sijapost sasa. Niko mpaka na gospel mbili hapo, unaona? Na nikiluya bro. Kuua.
Kuua kuua.
Yeah.
Sasa uko sure hizo Bikada amesema kwamba kuna nyimbo ambazo anapanga kuachilia.
Sasa kama unaona mbili zishaingia kitambo, mbili zishaingia kitambo kwa game, baby ni post ni ya mpaka tunaogopa kupost hizi zingine juu sasa yani bro, unajua zingine pia unajaka wengine nafasi. Mimi sifanyi music kupishana na msanii yoyote, lakini nafanya music kufurahisha mafanzi wangu. Na ukiona nikitokea kwa Tesa Tena, nimekuja nikafanya Msango, nimekuja nikafanya X, nikafanya Mbero Mbero, zote ziko trending. Na bado mpaka sasa hizi nimeachilia EP. Sasa bro, kwa ngoma zangu mtu asitarajia ati kuna hata mimi naambianga producer wangu nikiona ngoma yenye nitafea namwambianga bro, hii wacha nikuje turekebishe.
Kuna wimbo nilikuwa nasikia pale, sijui baby wangu tunapendana tunaendana, sikuja nikaisikia tena. What happened?
Hiyo ilikuwa ni project ya producer Picato, nilimpata, alikuwa ashani record ile ngoma fulani iko ile Mbero Mbero. Hiyo siku tunafanya ile Mbero Mbero. Sasa tukamaliza haraka akanikuzia beat. Nikasikia venye ana flow hiyo club nini, nikaipenda, nikamwambia hey, sinaweza tia nini hapa chorus.
Mistari.
Sasa yenye ilikuwa chorus nikaona bado beat ni tamu, nikatia nini basi na tukaiachilia hivyo. Na ni ngoma mzuri naipenda pia, nilitamani sana naipitishia kwa EP lakini nilichelewa sana kupangana na timu yangu. Sasa wakakuwa washai post, lakini pato najua itasumbua pia.
Kutoa EP ni expensive.
Hey, si rahisi bro. Ngoma sita alafu unajua mahali penye natolea si mchezo. Samz Media ni studio kubwa bro. Wasanii wanatokea hapo, so unasikia wakina Iano pia, kuna nani pia wamefanyia hapo music, unaona? Alafu ukipata hapa kurekodi ngoma moja ni karibu 20K. Sasa ukiona ngoma zimetoka hapa karibu kama sita, unasikia? Alafu wakuja kufanyia vitu kama mbili. Si unajua ni pesa bei inatoka. Sasa zingine hata nikiona msanii huko anapika pika makelele anataka kuniingilia, zingine nacheka tu, unaona? Inakuwa tu ni aibu, yani unacheka tu bro. Juu kuna vitu zingine si lazima uongee. Ndio najiona siku hizi hata mafans, unajua mafans mimi hatakangi niingie kwa chai. Au wapendangi, juani wananipenda. Na ukiona mtu anakataza usifanye hii kitu, anakupenda.
Na mbona hujai acha chai?
Ingekuwa silikuwa nimeacha, lakini sasa mbona wanataka kunirudisha huko?
So sikupenda kwako kufungua chai.
Sikupenda kwangu ni wenye wananichokoza ni wengi mpaka inapita excess. Yaani najaribu kuifinyilia, lakini sasa inafika mahali inapasuka tu.
Inapasuka.
Sasa saa zingine yani inafika mahali nakosea mafans, lakini Mungu anajua mbinguni simkosei. Inafika mahali mpaka ananyenyekea sema kwani unaona?
Okay. Umekuwa na Tesa Tena Festival second edition. Ilikuwa successful kwako?
Ilikuwa poa, ilienda fiti na hata mavuno yenye nilipata ilikuwa ni mingi kushinda yenye ilikuwa ya kwanza.
Kuna watu ambao nilisikia wakisema kwamba Tesa Tena Festival ilikuwa imewekwa entrance ya juu. Wewe unaweza sema nini about hiyo?
Bro, acha nikwambie, mimi si ni msanii na niko na mafans.
Yep.
Uliona venye ilikuwa imejaa?
Watu walikuwa.
Na sababu walilipa, uliona hata wakisumbua kidogo, wakisumbua kweli. Fans wakati anakupenda na anapenda ngoma yako, ako na uwezo wa kukusupport. Unasikia? Wakati hata tunaenda kwa makilabu anakuja kununua pombe, wakujanga juu ya kilabu na kujanga juu ya msanii. Nasikia? Wakati analipa hiyo pesa anajua hii kitu na support huyu msanii. Hizo pesa hata zinachukua hapo si tunakula. Bado tunaleta ngoma nyingine na hizo ngoma wanazitumia. Sasa mimi naweza sema hivi, ukiona mtu mwenye anaongea kitu ati yetu sijui ilikuwa juu ama ilikuwa aje, bro, 200 si pesa mingi, hata wenyewe wanajua. Na kwanza hata kama hujaijua mafanzi wetu majenzi wale wanakujanga Smile City, hata uweke 500 uweke ngapi, atakuja. Atakuja bro, atakuja.
Atakuja.
Hey! Sasa ukiona mtu anaongea vitu kama hizo, huo ni mtu mwenye ako na wivu. Juu sasa mbona huyo mtu hajajinyima?
On Sunday kulikuwa na Tesa Tena Festival Second edition. Na a night before usiku mlikuwa na show ingine na ambayo ilikuwa ni free, na hii ingine ya Tesa Tena mlikuwa mnalipisha.
Usiku. Interest.
Hukuona kwamba kuweka hizo shows mbili zikifuatana ni kama zikikinzana hivyo, like mtapoteza either watu ama mtapoteza pesa?
Sasa wewe ulikuwa kwa hizo genre, nilikuwa nataka nikujibu hapo. Uliona Luhya Night?
Nilikuwa Tesa Tena peke yake. Yeah.
Lakini hiyo Luhya Night jua hukuiona, lakini ungekuwa ukaiona pia ilikuwa imejaa vibaya sana.
So between usiku na mchana ni gani yenye watu walikuja sana?
Hai bana, usiku nayo wanatokanga sijui ni nini. Wanatoka lakini hawakutoka sana kama mchana. Juu mchana mademu wengi wetu wenye wanafanya kazi za nyumba ndio wanakuja kutusupport sana. Sasa mchana ilikuwa na watu lakini pia usiku ilikuwa na watu. Nilikuwa tunajaribu kufunja kitu inaitwangaje record. Yaani nifanye kitu yenyewe ijaifanyika na msanii mwingine.
Ijaifanywa na mtu mwingine.
Unaona? Kuweka show mbili mara moja.
Okay. So ya usiku ilikuwa yako na mchana bado ilikuwa yako.
Usiku na mchana na bado. Ilikuwa yangu na ikaingia ndani.
Kuna watu walisema kwamba mliingia late. Unaweza sema nini, Pacho?
Tuliingia late.
On Sunday Tesa Tena Festival.
Mimi nataka niambie watu ukweli. Mimi hata mngesikia hata ya kwamba sijakuja hiyo show. Ilikuwa ni yangu. Nilipitia vitu mingi bro nikiwa kwa nyumba. Siwezi jua nilikuwa nimefanyiwa nini ama nilikuwa nimefanyiwa nini. Kitu ya kwanza, hata mafans wengi wangekuja kwa mlango wapite free bila hata sijui kulipa ama bila kufanya nini. Juu bro, ni kama hata pombe nilikunywa, ni kama niliwekewa hata kitu. Siwezi sema ni sumu, lakini kama niliwekewa kitu ya kulala. Nasikia? Mimi hata sijui nani alikuja akapanga kwa mlango akafanya nini. Mimi sielewi bro. Mimi niliamka saa 8 na sijawahi amka saa 8. Unasikia? Kuamka hivyo kichwa ilikuwa inaniuma vibaya sana. Alafu ukiona roho yangu inaniambia nisiende, unaona? Bro, mimi nimeenda hiyo show mimi sikuoka. Sasa mbona nitanganye? Nilikuwa Tesa Tena sikuoka mimi. Juu hata hiyo matime ya kuoka singepata, unaona?
Venye uliperform usiku ukakuja tu hivyo direct.
Nikakuja hivyo tu direct. Sikuoka. Nilitoka huko ndio nikakuja nikaoka. Yaani mimi juu najuanga niko na luku kali kali, nguo moto moto. Sasa mimi nilijapa nini na nikajapa marashi. Nikasema unajua mimi sipendai kudanganya bro. Heru Japan, heru tu waambiane ukweli ama aje. Mimi hiyo show ya Tesa Tena by the way sikuoka. Nilienda tu. Ulikuwa unaniona saa zingine napendaga sikuwa nataka nisongee songee watu waseme mm. Lakini siwezi nuka juu najuanga nikienda kulala natoanga nguo. Siwezi lala na nguo, naacha tu mwili ikipumua vizuri.
Okay.
Sasa nimekwambia kitu ilifanya mimi nikachelewa hiyo show, huenda kuna kitu niliwekewa. Yeah. Na hiyo kitu sijui ni nani. Kuna mtu ananitafuta chini ya maji lakini haina shida.
Yeah.
Kitu bora asiniue, juu akiniua Waluhya wataandamana naye.
Okay, so next time masaa uta maintain sasa.
Nita maintain. Lakini hapo wajue tu ya kwamba kuna kitu nilikunywa yenye si ya kawaida.
Na uliwekewa na mtu.
Niliwekewa na mtu, na mtu mwenyewe hata tena simuelewi. Unasikia?
Yeah.
Sasa mimi saa hizi hata mafans itafika mahali show zingine hata hamtakuwa mnaniona.
Zako wewe mwenyewe umeorganize.
Labda zenye nime nini.
Okay.
Yaani ya mtu tu hivi hivi kuniitaita siwezi enda. Yaani niende show zenye sa watu wa majua tu kama akina Steve K, mtu mwenye ukienda kwa show yake jamani, hakikisha Pacho ako wapi, anakuweka vizuri uko wapi, ukimaliza kama hizo, nataka watu kama hao.
Oh, yeah.
Lakini hizi show zingine bro, mtu mwenye amepanga show mwenyewe mpaka pia ako na wivu. Unaona? Yaani mtu anakupea show na pato pia anasikia wivu. Sasa atakulipa aje?
So meaning sasa utakuwa unaangalia show ya kwenda na gani huwezi enda.
Ya.
Kuna msichana fulani umetrend na yeye sometimes back, some weeks back actually. Anaitwa Kiambu Finest. Is it true alikuwa na mimba na ilikuwa yako?
Mimi nilikwambia aje bwana. Nilisema nilimkula na condom. Sasa condom inapatiana mimba. Najua hiyo ni maswali mengine yenye unarudia. Hiyo mnitaka mjazie tu.
Na ni ukweli ako na mimba?
Mimi sijui nilimkula na condom, sasa sijui kama ilipasuka kwa. Lakini mimi ninakojua haikupasuka. Sasa hiyo mimba yenyewe za alikuwa huko jana ulimuona na mimba.
Hadi sikumuona, nilitoka mapema kidogo.
Eh? Sasa ni demu ambaye tu mwenye anapenda Waluhya na anataka kuolewa kwa wanaume Waluhya. Juu anaamini Waluhya wanajua mapenzi. Unasikia? Hakuna mambo ya kusema ati oh. Na mimi siwezi pendana na Mkikuyu bro. Mimi nyota yangu ni Waluhya. Hata akuwa anakaa aje, akuwa anafanana aje, ni Mluhya.
So saa hii mambo na other tribes hapana, wewe ni Waluhya pekee.
Bro, nakufa nao mpaka mwisho.
Okay. Saa hii Pacho uko kwa relationship yote saa hii?
Niko mahali.
Niko mahali lakini ziko vizuri vile.
Mama anajua. Uamini kama unapendwa ama yeye ndio hayuko sure about wewe.
Nimewekelea roho yangu lakini naona ya kwamba kuna kaujanja fulani na sipendi.
So anytime unaweza toka.
Yaani namaanisha kuna mtu nimemdate. Nampenda sana na ya kwamba hata mimi nishaikulana tu na yeye kwa ndoto. Yaani kufikiria tu.
So wewe ndio date mtu tu vizuri kwa mna date, lazima kwanza akupatie.
Bro, ba, lazima. Sasa mimi sijai mkula, tulikulania tu kwa ndoto. Yaani yetu kufeel. Naona sasa hapa sasa hapa siwezi feel kama ananipenda.
Wet dreams ama hizo sasa. Kama anakupenda. Lazima kwanza ufike hapo.
Juu mtu mwenye anakupenda hata mizika anaajilianga tu, si hata hapo mbele. Si ni ukweli? Wewe ushai kukutana na demu mwenye amekupenda amejizika tu.
Yeah.
Ndiyo siku hizi mademu wamekuwa wajinga, hata ukishampea tu pombe anajizika, hata anakupea mapenzi unafikiria anakupenda, kumbe hapana.
Pombe.
Kumbe hata hajana si pombe. Kumbe labda anaigiza. Unajua mapenzi pia ni igiza, ngono pia ni kuigiza.
Before the end of the year, kuna shows ambazo wewe utakuwa pale.
Mingi bro. Na inaumiza wasanii wengine. Na hao wasanii ya kwamba hata wengine, unajua kuna wasanii, sitaki nifiche siri zenu. Mnajua tu nyinyi si Waluhya. Unasikia? Lakini unaona mimi nakupackage kwa Waluhya kusupport. Unataka kwanza tena kunipika mimi vita. Je, siku watagundua wewe si wao na unapiga mtoto wao vita, watakufukuza ama utaenda wapi?
So unamaanisha kuna mtu mwenye unajaribu kuprotect.
Si hey! Lakini ananikosea kila wakati. Lakini mimi nashindwa yani venye naweza toboka, yani niseme siri yenye iko ndani ndani, yani yenye mimi najua na yeye juu ni mtu nimeishi na yeye, tumefanya na yeye vitu mingi sana. Unaona?
Okay. Kuna msanii anaitwa Damian Sanya. Nimeona pale kwa mtandao wewe unaongea, Damian Sanya anaongea.
Anatoka wapi kwanza? Anatoka wapi kwanza? Namjua anatoka wapi?
Nimemwona kwa mtandao.
Anatoka wapi?
Nimeona kwa mtandao na niliona umemwekea mpaka chai. Kuna kitu nataka kujua first of all.
Yeye ndiye alikuwa ameniwekea jama yeye, mimi nilikuwa nimekitaka.
So Pacho, acha nijue hivi.
Confuse, usizalie kwangu sema venye yeye leo ulisikiza video eh.
Venye mambo iko. Okay, so acha nianzie hapo. Pacho.
Ama amekulipa.
Wewe. Ah, zizi, nataka kujua kitu fulani hapa hivi eh. Wewe na Damian Sanya mlijuana lini?
Tunajuana naye Kawangware 2010. 2010.
Kama yeye ameanza usanii ama ulikuwa umeanza usanii ama nyinyi wote hamkuwa mmeanza usanii?
Sasa yeye ndiye alikuwa ameanza usanii. Alikuwa ameanza usanii, alikuwa mahali fulani alikuwa amesainiwa.
And then sasa wewe ukakuja.
Hiyo wakati alikuwa anafanya mjengo, mimi nilikuwa nafanya kazi ya mkokoteni. Nauza maji. Hapo hivyo hivyo mimi nilikuwa naimba Gengetone, yeye alikuwa anaimba hii ya mapenzi tu bongo. Tukakuja kila mtu akakatana. Akaenda kivyake, mimi nikaenda kivyangu, pia akaenda kivyake. Sasa kitu ilifanya mtu mmoja alitafuta mwingine ni yeye ndiye alinitafuta mimi. Mimi sikumtafuta. Na sikuanga hata namfuatilia juu kuna watu naweza kuwa nao lakini labda ni marafiki juu mimi marafiki nilikuwa nao mwanzo hata sijui wako wapi, unasikia? Sasa yeye alikuja akani inbox, nakumbuka imekuwa 2023. Kuna ngoma yangu moja hivi ya Kiswahili inaitwa Valentine. Ati bro mambo, nikamwambia poa. Akasema bro, kitu mimi naomba nikufanyie video. Ambara timu yangu hata sikuwa najuanga kama ako na kamera. Nikamwambia ah, sawa, nataka kunifanyia video. Akakuwa ananilazimisha sana, sikuanga na ile mpaka akaniambia kuja tu town. Tukaenda town akanishutia shutia hiyo video, hata ukionanga inakaa ovyo ovyo tu haichelewi. Jile kusaidia saidiwa haraka haraka hiyo. Nikashukuru. After kushukuru hivyo akaniambia sasa kitu mimi nataka bro, kuna kitu uko nayo ni brand bro, nataka uni brand. Najua wakati anatafuta hivyo akona followers wangapi? 5,000. Nikamwambia nataka kusaidia aje, akamwambia nimchapie ngoma yake challenge iende. Kuna ngoma yake inaitwa Your Love, ama Your Love. Bro, naweza hata ningekuwa lazima ningekufungulia. Nilichapa challenge, nikachapa challenge. Bro, nikamwambia wewe ni msanii unaimba lakini ya kwamba bro hauna nyota, unaona? Ya kwamba hata music yako ni kali lakini ya kwamba mafans tu yani kuna tu mafans fulani wanakusikiza lakini wanaogopa ile connection.
Hawapati ile connection.
Yani hata yani wanamsikiza ndio ni mzuri lakini wanaogopa ile kusukuma nini iende. Unasikia? Nikaona hii haitamsaidia bro. Nikasema sasa kitu naweza kusaidia kama natanganya, hata ukienda kuuliza Jainisa atakwambia kila kitu. Na watu wanajua, na si ati natanganya.
Plan B, nikamwambia brother nikupatie plan B. Nikasema bro nataka nikupatie kiki.
Kiki.
Hapo anajua hata kiki. Mimi hata namjua yeye mwenyewe hata kuongea saa hizi hivi ndiye ameanza kuwa mjasiri kujifunza kwangu. Nikamwambia itabidi Chinese ajifanye ako na mimba. Na hiyo mimba ilikuwa ni ya hiyo story, hata ukienda TikTok ukazipata hata usearch. Mimi nataka niongee ukweli bro, nimweke wazi.
Chinese akasema ako na mimba, na hiyo mimba ni ya
Ni ya Damian. Na Damian naye anakataa anasema ni ya Pacho. Nasikia hizo interview ziko mpaka zidai kufanywa. Mpaka nini niko nazo mpaka mwanzo. Nasikia? Tukakuja tukatanganyana, tukatanganya, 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 tukatanganya watu, tukatanganya watu. Jamaa wakaanza kumjua. Nasikia? After kujua sasa Damian akakuja akaniambia bro, sasa kitu nataka unipee ni collab. Nasikia? Nikamwambia haina shida. Kuna ngoma yake inaitwanga naanzaje? Naanzaje? Ukienda YouTube iko ama mavazi waende. Na mimi hiyo studio yenye anaenda kurekodi mimi nilikuwa nimemleta hapo. Kwa hiyo studio nilitolea ngoma yangu inaitwa Sweetie nikiwa na Melody. Jamaa akakuja hapo, kufika hapo siwezi tanganyana by then. Nilimwambia niko na kijana na Melody hapo hata hakuwa ameanza kuimba sana, ni ngoma moja. Nikasema niko na kijana anaimba vizuri, wacha tumfiche kwa hii ngoma yake nataka nikuwekee basi. Wacha Melody aanze. Melody akaanza, jamaa akachapa bridge, akachapa na chorus. Pia mimi nikaekelea verse. Tukajaribu kusukuma ngoma haikuenda. Nasikia? Mimi ndio huyo nikakaa kaa, jamaa akafika mahali wakati alijuana na kina Mato sijui akina nani. Nikaona tu ameanza mambo yake juu pia mimi hapo maisha ilinilemea. Unaona? Ikabidi nimeenda wapi? Ushako, Western. Bro, siwezi kutanganya, nilikaa bila kutoa ngoma karibu miezi ngapi? Mbili, miezi mbili. Kama niko Western. Maisha inanichapa, unaona natamani kurudi Nairobi, marafiki wenye nilikuwa nao wote hawanitaki. Mtu mwenye nilikuwa napigianga simu na muomba pesa alikuwa ni Melody. Unajua Melody pia anaishi tu kwa wenyewe. Hapa anaishi tu kwa wenyewe Melody. Pata anaishi tu kwa wenyewe, pata yeye anajisukuma, lakini jamaa anajinyima ili asikule, ili ajangie Pachoboy fare afanyaje? Akuje Nairobi. Wakati nifika Nairobi bro, nilikuja na beats. Hiyo ya Kiluhya hiyo. Hiyo beats ya Kiluhya nilichapiwa wapi? Western. Nilikuja nayo mpaka Nairobi huko. Nikaanzanga kuishi kwa sister yangu. Sister yangu, so unaelewa tu kuishi pia na nini na sisi ni wasanii wasanii, sasa naanza kuona hii mambo ya mademu nini. Akaanza kuwa hivi hivi. Lakini juu mimi nimekutana na mtoto wa mtu na alikuwa ni Mluhya, nimefall bro. Wakati naandika ile ngoma ya sasa ile ya Tesa tena. Hiyo ngoma naandika nikiwa na ndugu yangu mwenye ananifuata kwa mkongo. Unasikia? Hiyo ngoma si kuanza na chorus mimi. Nilianza tu na verse. Lakini nikasema sasa chorus itakuwa nini? Ndugu yangu akasema weka ambo, akaniambia sasa unajua ulikuwa umepotea. Sasa unarudi kwa game. Weka kitu inakaa kama yani unataka kuwatesa. Unaona? Sasa ndio mimi nikaanza hivyo. Tunawatesa tena. Hata ndio kunanga chorus yangu inakuanga strong, unaona?
Yeah.
Sasa mimi wakaniita show ingine huko ilikuwa university sijui wapi huko tuende na yeye. Nikaambia Damian utanipeleka. Akaniambia bro kuja. Hapo hivyo jamaa alikuanga anapenda kuhaya haya kapasi kingine hivi na dimu yake bro. Hapo Damian ako na manager. Jana mwenye saizi anapika pika mashida juma ya kumsaidia, saizi maisha ni ngumu. Hata ukiona anarudia rudia tu nguo za kitambo. Bro, jamaa vitu inakujanga inaisha bro. Sasa hapo Damian amekomboa hiyo gari tukaenda paka huko. Kwa hiyo show by the way hatukuperform hata kidogo. Nikakuja nililalia kwake. Akaniambia Pacho bana, wewe umenisaidia, umebushi studio yangu imekuwa kubwa na hujaifanyia hapa hata ngoma bro. Si ulisema kuna ngoma ya Kiluhya, na wakati namwambia nataka kufanya Kiluhya anasema bro, achana na Kiluhya, haitaikupeleka mahali, Waluhya wako na roho mbaya. Unaona? Mimi ndio huyu nikaingia wapi? Nikaingia studio. Mpaka producer mwenye record naye anajiita Rasha hapo kwa studio ile yake. Producer alitoka huko kwingine akakuja kurekodi. Nasikia? Nikakuja nikarekodi ngoma nikamaliza. Damian hakuwa, alikuwa ameenda kushoot sijui haja mwingine wa Masai huko. Hiyo ngoma nikirekodi, sikurekodi peke yangu. Kuna kijana nilimpigia simu, anatoka huko nyumbani kwetu. Kwa kijana akasema, bro, kama naenda kuimba Kiluhya naweza niwekea nini basi. Sasa hiyo ngoma namaanisha ilikuwa full. Basi yangu ilikuwa nimeweka paka chorus na huyo kijana pia alikuwa ameweka iko full. Tukamaliza kurekodi ngoma. Mimi nikafanya aje? Nikatoka nikaenda kwa nyumba. Bro, sasa nikamwambia bro, siko ubaya, nimekaa sana bila kutoa ngoma. Na kuomba hii ngoma ifanye, hata kama unataka nikununulie nini nitakununulia. Unasikia?
Bro, nilikaa kaa karibu siku karibu 3. Damian wakati alikuja huyo jamaa na mix, producer na mix hiyo ngoma. Jamaa aka feel hiyo ngoma, unajua alisikiza content na hiyo beat zako ameisikia kumbe. Jamaa akanipigia simu, "Pacho bana, vipi? Bana si, bro, hiyo ngoma umeua." Unajua rafiki yako mpaka utafurahia tu.
Yeah.
Bro ni kali, amba ni kali ndugu yangu. Kwa sasa kitu unafanya hii ngoma huyu kijana tunataka tumtoe. Nikamwambia tusitoe huyo kijana. Unaona? Wacha nikuje studio niangalie mahali penyewe, nitakuja nione unaweza ingilia. Siwezi kutanganya, nilienda na Melody mpaka kwa studio. Mimi naenda kwa studio nafikiria naenda labda kupanga ngoma, napata Damian alishaweka verse. Unaona? Na verse yake the same, unajua ukiona verse yangu na yake, nataka ujue verse yake alisample kutoka kwa verse yangu. Unasikia? Juu hapa hiyo ngoma inaitwanga tu walio wanajua kupenda. Unaona? Ba nikakuja jamaa ameimba, baadaye siwezi sema hakuimba, aliimba vizuri. Of course ngoma yote iliweza, unasikia? Lakini ukiona percentage kubwa hiyo ngoma mimi ndio niliimba sana. Juu ilikuwa ni yangu. Unasikia? Sasa juu mimi sikuwa nimepeleka ngoma kwa hizo nini zingine. Mimi tu na roho yangu tu mzuri nikamwambia sasa wewe itabidi utribute hizi ngoma uweke kwingine mimi niweke YouTube. Na kusema ukweli wewe jamaa hiyo ngoma amekulia. Mimi kitu inanilisha kwa ngoma labda aje seme mashoto. Lakini yeye kwa mtandao bro amezikula. Amezikula lakini pata aritiki. Sasa wakati sasa tukuje tupost hii ngoma, unajua kijana akaanza kuleta shida mwenye tulitoka kwa basi.
Yeah.
Lawama zikaanza kurudi kwangu. Nikashinda venye naweza ambia huyu kijana bro. Huyu kijana roho inaniumanga sana, natamani siku moja hata niongee na Sam Smith tumlete tu hapa mchapie ngoma moja. Hata kama nikumwekea wasi nimwekee. Huwezi jua labda huyo kijana pia ndiye alikuwa hapo, hiyo ngoma ingeenda na pia angetoka. Unaona? Sasa watu waje kujifanya wazuri na wako na roho za nyama, alafu wanataka kutanganyana mafans, watu wengine tukae kama wabaya. Sasa shida imekuja kwanza kutokea hivi. Bro, ngoma kutrend. Unajua kama wewe ni msanii umefanya music, uko na ngoma kubwa kubwa na sijaenda trending, na upatikie tu ngoma kamoja hivi kaingia trending, kuna venye akili yako inakuonanga ni kama sasa umeenda. Sasa madharau ilianzia hapo. Unasikia? Oh, mimi verse yangu sijui niliua. Bro, wakati mimi na post ngoma nasukuma verse yake, juu hakuna Waluhya hata hiyo verse ya Dami wanajuanga ni mimi na ni yeye. Unanionanga venye naiperform vizuri na naimba. Na kuna vitu zingine hata nilipepanga hapo nikamweka, anaweza imba wapi Kiluhya bro? Naandika wapi Kiluhya? Omwana mulaina chana kenda nise nise ndane kuwa chenda. Unajua kuna melodies hizo hivi. Unaona? Vitu mingi kucha kucha kucha, unaona hata akianzanga hata atamki vizuri. Wewe ushasikia hiyo ni Kiluhya kweli, hata mtu anajua mtu anachuma. Kucha kucha ati kucha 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 kucha. Yaani hiyo ni kama unavoza, lakini vitu kama hizo siwezi ongea. Of course nilikuwa nataka ngoma ikue hii. Bro, mimi siimbi Kiswahili, mimi nafanya Kiluhya. After hiyo Tesa Tena nimeifanya na yeye. Si nilikuja nikatoa ngoma inaitwa Mzango, kuna X, kuna Mbeho Mbeho. Siko ubaya. Yes, naona ni kama analeta hizi vita na mimi siimbi Kiswahili nafanya Kiluhya, siko ubaya. Aende studio aandike Kiluhya kutoka A mpaka Z na pia mimi niandike na post. Na kama yeye anajua yeye ni msanii mkali, mwambie afikirie content zake. Hii ngoma yenye na 20 hii akina Starkid, si content ni akina Starkid. Hiyo flow yenye ameingia hapo, bado ni flow yangu tu. Beats wameenda kusample kwa Tesa Tena. Ndio unapata ngoma haiendi. Mimi naenda na post ngoma kama Esangi na ni ngoma ya kuminya. Watu wanapika challenge mpaka hata nahurumia sasa kijana mwenyewe tena challenge ikienda. Unajua Tesa Tena ilienda juu ya konde, alafu juu ya najua kusukuma na watu hata basi inakuanga ni yake, lakini mimi ndio natakiwa. Kwa stage na perform na yeye anamwaipisha tu. Sasa na si ati naringa ama naongea ati nini. Damian sasa ndio tukuje tuweke Tesa Tena. Ilikuwa ni mimi nilimwambia bro, hii ngoma sasa imetrend. Wacha tutengeneze festival yetu. Bro, tukaunda na huyu jamaa vizuri, mimi nikaenda huko, najua watu wote wenye nakaa mimi naongeanga nao, akina sijui Marvin, mimi ndio nawatoa huko. Kujeni hivi au akina Luhya King. Bro, tukahype hiyo show ikakuwa kubwa. Kwa meza tulikuwa ngapi? Wawili. Yeye amekuja na mapodcast wake, wale mapodcast wenye walikuwa wanapika mafans wa nini huko Smile City. Unajua Smile City pia yeye si ati ni mafans wanamuokopanga juu. Akikujanga na mapodcast kazi yao ni kupiga mafans. Mafans podcast wanachapa mafans makofi. Unaona? Sasa tukafanya hiyo Tesa Tena Festival, tukakawana pesa wapi katikati. Bro, damani mbaya. After hivyo kama natakanya mafans wanajua. Kesho yake ashatengeneza yake inajiita at Amazing Festival. Wakaweka mlolongo.
Nilikuwa nasikia watu wenye walikuwa hapa ni mafans, watu 20. Nasikia ni mafans. Watu wangapi? 20. Watu wangapi? Rudia 20 na ni wasanii. Yaani wasanii, hao wasanii wamelipia platform. Unalipia 500 tena unaenda kwa mlango unalipa. Sasa unajua mimi nataka nikuweke wazi. Na hiyo zingine mimi sitaki nifunguke mdeme oh sijui nini. Hao ni wasanii. Sasa mimi show zingine nimeitia Damian ni kama 4. Ingine ilikuwa ya Makongeni na mimi naweza post. Hata hiyo test zenye mimi naweza post lakini aniambie kwa show gani ashaniitia mahali. Kuna show nyingine wakaweka juzi sijui na wasanii mwingine anajiita mwana wote wakaniita huko niende. Si kuenda, unaona? Nilijua tu hakuna watu. Bro, msanii anaenda kuperform, anaenda kuperformia maji, hii swimming pool. Enda muone its videos ama nataka nimuonyeshe ama ni post. Watu hawakukua. Mimi nikasema aje niende wapi? Ya Smile City. Unaona? Sasa kwa sababu bro, mimi sitaki vita mingi bro. Mimi huyu jamaa kama anaona anataka vita na mimi.
Hebu ambia Damian kitu.
Sasa nimwambie nini na mimi sitamwambia nini bro? Mimi kitu mimi naweza sema kwa mafansi wake tu. Juu mimi najua kitu anatafuta ni kiki. Na kiki kutafuta na mimi watakuona wewe tu ni fala. Si ni kweli? Mimi naimba Kiluhya hata saa hizi nikaa hapa na Vikato bro ananifunza live band vizuri. Hii mambo ya Kiswahili nimetorokamo. Sasa hizi nakuimba Luhya sasa top. Sasa mimi naweza mpea hivi na nataka niambie hii umpelekee.
Mwana mtacheni.
Umpostie asikie kama ni vizuri. Damian, wewe unajua mahali penye nimekutoa na umejua mahali penye tumetoana. Siri zako zote nazijua vizuri. Nasikia? Mimi hata unajua ndio kuambia nataka nipalilie music nikuje kwa Kiluhya. Wewe mwenyewe hata kile chenyewe ukijua kuongea, lakini Kiswahili unajua vizuri sana. Sasa Damian, wacha kukimbizana na mtu kama mimi. Ukikimbizana na mtu kama mimi watakuona wewe ni mjinga. Check bro. Niko tu na kijana hapa mdogo anajiita Melody. Jamaa hata akiperform watu wanamfeel. Bro, hata kimbizana na mimi. Wewe sema tu umeokopa nani? Umeokopa watu kama wakina Melody na umeokopa watu wengine, sasa unataka kujiforce kwa mimi. Wewe sana imba Kiswahili. Si ni kweli sana kiimba vizuri. Wakina Melody pia wako hapo, pia wanaimba Kiswahili. Mbona asikimbizana na wakina Melody? Anataka kimbizana na mimi mwenye nafanya Kiluhya. Sasa acha hata at least mtu kama mimi nikimbizana na watu kama kina Matata ama watu wengine itakuwa sawa. Unaona? Bro, hiyo ngoma kupea hiyo verse yenye nilikupea, hata ningepea Pato Melody angeua. But hata ningepea nani Pato angeua. Juu ngoma ilikuwa inakaa hii, yani content. Na music ni content, si ni ukweli? Hiyo ngoma watu wanaipenda juu ya nini? Walio wanajua kupenda. Hiyo ngoma tu hata intro peke yake si ni isepacho. Yaani ngoma ishamalizika. Niko na swali. Hiyo ngoma ni ya Kiluhya ama ni ya Kiswahili?
Kiluhya.
Unajua anaona kama mafans ni wajinga. Hiyo zingine anaona kama mafans ni wajinga. Na asikuja akasema ati oh, ati mimi naendanga show ati sijui namnyima ama sijui nafanya nini. Bro, unaona roho yenye unakuanga nayo, kusema ukweli hata wasanii wakubwa wenyewe wanakuogopa tu. Kuna siku moja msanii mkubwa aliniweka kwa nini, siwezi kusema ni nani. Mara ya kwanza kasemanga niko na ndugu yangu Damian, akasema sasa huyu anakuja kufanya nini? Akasema si niliimba na yeye. Akasema huyu anakuja kufanya nini? Anakuja kufanya nini? Unajua anakuja kufanya nini? Yaani saa hizi mimi naweza sema wasanii wenye wanafanya ngoma za Kiluhya wameona ni kama mtu hata ukifanya Kiswahili tu unaimba Kiluhya. Damian, nilikwambia Kiswahili ndugu yangu ni moto, huko kuna wakanga moto. So unaona hata mimi niliepa huko. Sasa wewe kuja tukufunze tu Kiluhya vizuri na urudi kwa Kiluhya na uimbe. Msanii mzuri anajua kuimba kwanza Kiswahili lakini anajua huko kumewaka moto. Wakina Melo tukukuwa wanalia mapenzi kilio, kilio akiona hiyo anaogopa akasema hata nikimbilie kwa kina Pacho. Bro, huko pia ni kumoto. Tutakiwasha. Sasa mimi sina ubaya na yeye lakini mimi najua nia yake. Nia yake ya kwamba hataki ile competition. Unaona? Hataki watu wamlinganishe na Melody. Anataka watu wamlinganishe na Pacho juu anaogopa, anajua labda Melody ni mwanafunzi wangu, msijui nini. Na hata si mimi ndio ni si ati mimi venye naimba nampatia majungu, unaona? Juu ananijua mimi Pacho ataimba tu Kiluhya. Lakini anajua hata ukikutana na huyu kwa nini yake kwisha. Sasa mimi naweza sema hivi mafans wake, huyu jamaa ndiye ananitafuta. Sina ubaya na yeye, na ikifika mahali pa kumwanika ya kwamba mimi ndamwanika. Na pia bro tushajua ya kwamba ule mama mwenye alikuwa anakusaidia Ule mama mwenye alikuwa analipa mpaka nyumba, mpaka studio mlikosana. Na stress uko nazo mingi. Nasikia stress ako nazo mingi by the way, kijana. Sasa apunguze stress na hizo stress zimlete kwa Pachoboy. Jua akimleta kwangu na mimi sijuangi mambo na stress bro. Nitambalance.
Sawa Pacho, mwisho kabisa ambia mafans wako kitu.
Mafans mimi nawapenda sana na muendelee kunisupport, msupport wasanii wa Luhya. Msupport pia maproducer pia zingine wakifanya kazi watambulishe pia wasanii wajue ni nani ameua. Okay? Na muendelee pia kuja kwa mashow zetu. Mtu kama mimi nishabukiwa tarehe 20 December nitakuwa Vihiga. Nitakuwa tarehe 28 nitakuwa pale Butengene. Nitakuwa kubwa kubwa sana. Hii December tarehe 6 nitakuwa Ingo Fiesta. Nishabukiwa pia. Unaona? Hiyo bado ni mashow. Bado pia nitakuwa kwa birthday ya Luhya King. Na bado kuna mashow zingine zinakuja na mimi bado pia mimi ndaweka show yangu Mizigo pale naitwa wapi? Mbona nataka kusahau? Nitakumbuka juu nimekaa sana Nairobi, lakini kuna show naekelea huko moja. Sasa nishapanga vitu ziko vulai vulai.
Ya watu wa nyumbani.
Kijana wenyewe akikuwa mzuri, show atapata na ataperform, atatengeneza. Lakini akiendelea hivyo itakuanga tu kuzunguka na ile gari yake ya loan. Na pia mimi nataka kuachilia yangu bro. So unaona nakaa kuachilia. Unajua kuna gari zingine uko na gari lakini hata mtu anaona ni kama hauna gari. Unajua mimi naona kama Damian hana gari, naona ni ndege bro.